Mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, na kualika katika HOTMIX Habari, tukiwa tumekuandalia taarifa mbalimbali zilizokusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikunda Materu ambaye atakuletea habari za kitaifa, Belinda Semtande katika habari za biashara na uchumi, na tutaungana naye Juma Idi katika habari za michezo na burudani, na nusu saa ya pili tutaungana na Samson Charles katika mjadala wa siku hii ya leo. Karibu sasa tukuhabarishe. Tukianzia kule nchini Kenya, ikiwa zimebaki siku 16 kufanyika kwa uchaguzi wa marudio nchini humo, kiongozi mkuu wa muungano wa vyama vya upinzani NASA nchini Kenya, Raila Odinga, ametangaza kuwa hatashiriki kwenye uchaguzi mkuu ambao ulipangwa kufanyika tarehe 26 mwezi Oktoba. Bwana Odinga amesema amejiondoa ili kuipa tume ya uchaguzi IEBC muda wa kutosha kufanya mabadiliko ambayo yatawezesha kufanyika kwa uchaguzi ulio huru na wa haki. Awali, upande wa upinzani nchini Kenya ulitangaza kuwa ungeshiriki kwenye uchaguzi mkuu endapo mabadiliko yanayostahili yangefanyika. Uchaguzi huo wa tarehe 26 utakuwa ni wa marudio ya uchaguzi mkuu baada ya mahakama ya juu nchini Kenya kufuta matokeo ya uchaguzi wa tarehe 8 mwezi Agasti mwaka huu. Aidha, mgombea kupitia Jubilee Uhuru Kenyatta akiwa katika mwendelezo wa kampeni zake amezungumza na wafuasi wake na kusema kuwa bado yeye ataendelea na mchakato huo wa uchaguzi. Taarifa hii zaidi unaweza kuiperuzi pia kupitia tovuti yetu ya eatv.tv pamoja na ukurasa wetu wa Facebook, facebook.com/eatv.tv. Tukiendelea na taarifa zetu tulizokuandalia ni kwamba serikali imeanza zoezi la kuwabaini baadhi ya watumishi wa serikali wanaoshirikiana na baadhi ya viongozi wa vijiji kuwaingiza nchini kutoa vibali kwa wahamiaji haramu. Oliver Nyeriga anayo taarifa hii zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kwenye mahojiano na Hotmix, ikiwa siku za karibuni serikali imewarudisha makwao wakimbizi na wahamiaji haramu baada ya nchi zao kuonekana amani imeanza kuimarika na nchi hizo kukubaliana na Tanzania kuwarudisha watu hao.
Ni kwa raia yeyote yule anayeweza akatumika kurahisisha upitaji haramu wa ama bidhaa hizo tulizozitaja ama watu, na wenyewe hatua kali zitachukuliwa. Kuna viongozi wa vijiji, kuna viongozi wa vitongoji, kuna maafisa wanaoshughulika na mifugo, wanaoshughulika na idara zingine, na yeyote yule nimesemea kwamba atakaye shiriki facilitate upitaji ama wa bangi ama mirungi ama madawa ya viwandani ama wahamiaji haramu, na yeye atachukuliwa hatua kali za kisheria ili kuhakikisha kwamba hatuondoki kwenye lengo la kuhakikisha tunadhibiti uhalifu wa aina hii.
Amesema serikali imeongeza nguvu kubwa kwa kuangalia namna bora ya kuongeza ulinzi maeneo ya mipakani sambamba na kuwafungulia mashtaka baadhi ya maofisa wa serikali wanaobainika kushiriki kuwapatia wageni hifadhi, lengo likiwa ni kukomesha vitendo hivyo vya uvunjifu wa amani na ukiukwaji wa sheria na katiba ya nchi. Aidha, Mheshimiwa Mwigulu amesisitiza kuwa serikali ya Tanzania haijakiuka utekelezaji wa haki za binadamu kwa wakimbizi wanaorejeshwa makwao kwa kuwa sheria na taratibu za kuwarudisha zimefuatwa.
Upana wa mipaka na wingi wa njia zisizo rasmi ambazo kwa kiwango kikubwa ndo zinatumika kwa magendo na upitishaji wa wahamiaji haramu. Kwa hiyo tunachopanga ni kuimarisha doria pamoja na intelijensia ili kuweza kuhakikisha kwamba tunadhibiti magendo pamoja na wahamiaji haramu wanaopita katika njia hizo.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo amekutana na mabalozi kutoka Uganda, Cuba na Iran kwa nyakati tofauti ofisini kwake Ikulu jijini Dar es Salaam. Taarifa hii ya Lois Joseph inayofafanua zaidi.
Makamu wa Rais alianza kwa kukutana na balozi mpya wa Uganda hapa nchini Tanzania, Richard T. Kaponero, ambaye alifika kuonana na makamu wa rais kwa mara ya kwanza, ambapo alitumia nafasi hiyo kujitambulisha. Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pia amewapongeza wananchi wa Uganda kwa kutimiza miaka 55 ya uhuru pamoja na kugundua mafuta kwa kutumia wataalamu wazawa, ambapo alisisitiza ushirikiano wa kitaaluma na wataalamu wa Tanzania. Wakati huo huo, makamu wa rais amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Cuba hapa nchini Lucas Hernandez, ambaye alisema Cuba imeendelea kuwa rafiki mzuri wa Tanzania na kushukuru sana Tanzania kuisemea Cuba iondolewe vikwazo kwenye mkutano wa 72 wa Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa. Balozi huyo amesema kuna zaidi ya wataalamu 50 kutoka Cuba wapo nchini katika kusaidia nyanja mbalimbali ikiwemo afya, elimu, ambapo wataalamu 16 wa masuala ya afya wamewasili jana na kupangiwa kazi katika hospitali ya taifa Muhimbili. Mwisho, makamu wa rais amekutana na balozi wa Iran Mheshimiwa Mousa Farhang ambaye alifikisha salamu zake kutoka kwa makamu wa rais wa Iran ambaye ameshukuru kwa mahusiano yaliyodumu kati ya Tanzania na nchi hiyo zaidi ya miaka 40 sasa.
Taarifa nyingine, kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC kupitia mkurugenzi wake wa utetezi na maboresho ya sheria wakili Anna Henga amesema adhabu ya kifo ni adhabu ya kikatili ambayo inakinzana na misingi ya utu na misingi ya haki za binadamu kama ilivyoainishwa katika matamko na mikataba mbalimbali ya kimataifa inayoingiwa na nchi. Oliver Nyeriga anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Ikiwa leo Tanzania inaungana na nchi zingine kuadhimisha siku ya kupinga adhabu ya kifo ambayo kila mwaka hufanyika tarehe 10 ya mwezi wa 10, kituo hicho kimesema adhabu ya kifo ni adhabu ya kikatili isiyo na staha, inapoteza utu wa binadamu na kufanya serikali inayotekeleza adhabu hiyo kuonekana ni mhalifu kwa kuwa ni adhabu ya kibaguzi, haimpi mtu nafasi ya kujirekebisha.
Ukiangalia watu 400 katika watu 472 ambao wako magereza sasa hivi wanasubiri kunyongwa, wote karibia ni maskini, hakuna hata tajiri hata mmoja. Matajiri mara nyingi wanaweka wakili anatoka. Kwa hiyo tumeona tunapinga adhabu hii, lakini tunapinga pia kwa sababu sio tu kwa sababu ya umaskini, pia haki ya kuishi ni haki ambayo ni ya msingi. Kwanza kuishi ndio unapata haki zingine, kwa sababu huwezi kupata haki ya kuishi, ya kusoma, haki ya elimu, haki ya kuheshimiwa, haki ya utu, haki ya mazingira safi bila kama hauishi. Kwa hiyo lazima uanze kwanza kuishi ndio uweze kupata hiyo haki. Kwa hiyo ni moja ya haki ya msingi sana. Na serikali inapoamua kumnyonga mtu aliyeua, inafananishwa na yule mtu, kwa sababu yule mtu ameona maisha sio thamani na serikali yenyewe inaona sio thamani, inamnyonga. Kwa hiyo ni mwendelezo wa uhalifu tunavyofikiria.
Aidha, kituo hicho kimempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuipinga kwa kutoisaini adhabu hiyo na kupendekeza serikali itekeleze mpango wa kujithamini wa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa UPR wa mwaka 2016 wakati wakimwomba Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba John Kabudi kupeleka bungeni mapendekezo ya sheria na kubadilisha adhabu hiyo.
Kweli kibinadamu kusali mwenzako afe ni ngumu kama alivyosema rais wetu. Kwa hiyo kama ni ngumu basi haifai, basi ni vizuri ikaondolewa katika vitabu vya sheria zetu.
Adhabu ya kifo iko pale pale, haikataliki hata kwa shehe. Shehe naye inamkuta kifo, padre inamkuta kifo, raia kawaida anamkuta kifo, askari, rais, kifo kinamku, kifo hakikataliwi. Sema sasa sababu ya kifo ni kwamba kila mtu anakiogopa kwa pale anapokusudia. Sasa kashafanya mabaya yasiyopendeza wa binadamu, basi unakuja kuta sasa yeye akipewa adhabu sasa ya yale mabaya aliyoyafanya, kwamba sasa bwana inahitajika kufa, pale ndo anaanza kusikia maumivu.
Kifo mimi kwanza nakiogopa. Sasa adhabu ya kifo, na hata mtu anapohukumiwa kunyongwa, naona sio vizuri. Unaona bwana, kutokana na adhabu yake jinsi alivyofanya, kama kamuua mtu, kama kafanya makosa, unaona. Lakini naona pale adhabu ya kifo mimi naiogopa, naona ni mbaya mno.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi katika HOTMIX Habari. Mpango wa Taifa wa Damu Salama nchini umefanikiwa kuvuka lengo la makusanyo ya damu katika kipindi cha robo ya mwaka ya kwanza inayoanzia mwezi Julai mwaka huu kwa kukusanya chupa 58,466 tofauti na lengo la kukusanya chupa 57,500. Jonanje Samuel, taarifa hii inasomwa na Bazili Mbakire.
Mkuu wa kitengo cha uhamasishaji na uhusiano wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama Bwana Rajab Mwenda amesema hayo leo na kwamba katika mwaka huu wamejiwekea lengo la kukusanya chupa 230,000.
Tumekuwa na changamoto katika swala zima la ukusanyaji damu. Tumeendelea kupokea malalamiko kuhusu uuzwaji damu mahospitalini, kitendo ambacho kinafanywa na watumishi ambao si waaminifu. Hii inapunguza hamasa kwa wananchi kuchangia damu kwa hiari. Tunatoa huduma ya damu, ni matarajio yetu watu wanatakiwa kupewa Damu bila malipo, na ikitokea kama kuna gharama ambazo zinaendana na ile huduma ya damu, basi ni vizuri mgonjwa au ndugu aweze kueleweshwa vizuri, ili basi asichukulie ile chupa ya damu ndio inauzwa, kwa sababu inapunguza ile hamasa watu kuchangia damu kwa hiari.
Mwenda ametaja changamoto ambayo wamekuwa wakikabiliana nayo kuwa ni mwitikio wa wachangiaji damu, huku akitoa wito wa kujenga utamaduni wa kupima afya sambamba na kuepuka sababu zinazoweza kuchangia maambukizi ya magonjwa hatari kama ukimwi, kaswende na homa ya ini, magonjwa ambayo mwathirika wake haruhusiwi kujitolea kuchangia damu.
Kwa hiyo mimi natoa wito kwa wananchi kujenga utamaduni wa kupima afya mara kwa mara ili kujua hali zao, na pia kama mtu yuko salama basi ni vizuri aweze kujiepusha na zile tabia hatarishi ambazo zinaweza zikasababisha mtu kupata virusi vya ukimwi au mtu kupata homa ya ini, ili baadaye basi aweze endelea kuwa mchangiaji damu wa mara kwa mara na salama.
Jeshi la polisi nchini limeitaka jamii kuacha tabia ya kulaumu jeshi hilo na badala yake sasa inapaswa kubadilika na kuwa na mabalozi wazuri wa kuwafichua wahalifu na kusimamia misingi ya sheria kama inavyoelekeza. Oliver Nyiriga anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi Kinondoni, kamishna msaidizi wa polisi ACP Muliro Jumanne Muliro, wakati akizungumza na wananchi wa jimbo la Kawe kwenye kikao cha usalama na kuwatambua askari wanaowajibika vizuri katika kazi zao. ACP Muliro Muliro amesema wananchi wanalalamikia jeshi hilo bila kutoa ushirikiano wa kutosha kuwafichua na kuwakamata wahalifu, jambo ambalo linajenga taswira mbaya kwa jamii na kuliona jeshi hilo ni sehemu ya makosa.
Hawa askari ambao mmewachagua nyie wananchi kwamba wamefanya vizuri, wawe ni chachu kwa wengine kutimiza majukumu yao kama wanavyofanya wenzao. Ninaamini mmewapima katika upelelezi wao, nimewaamini mmewapima kwa kadri wanavyowapokea mkiwa na shida, lakini mmewapima kwa kuwaona wakifanya doria wanafanyaje doria zao. Wengine mmeniambia mnapita maeneo ya benki, mnaona ujasiri na utimamu wa askari jinsi walivyosimama na kukubali kwamba hawa ni askari. Naomba muendelee kutupa mrejesho ili tuweze kutekeleza majukumu yetu vizuri. Namalizia kwa kusema natoa shukrani za dhati. Naomba msituache, endeleeni kutupa sapoti. Kazi ya polisi bila wananchi haiwezekani. Nimekuwa nikisisitiza duniani kote, polisi wanaofanikiwa ni wale wanaoshirikiana kwa karibu sana na wananchi, hasa wale wananchi wema ambao ndio mtaji na msingi mkubwa wa kutoa taarifa za kiutendaji. Endeleeni kutupa sapoti, na sisi tunawahakikishia kwamba taarifa zote mnazotupa tutazitunza, tutazifanyia kazi kwa siri, na ikitokea bahati mbaya wale wanaokiuka maadili, hatua za kinidhamu pale itakapothibitisha kwamba kuna ushahidi tutazichukua ili kuhakikisha kwamba taswira ya jeshi letu linaendelea kuwa bora.
Akiongea mara baada ya kikao hicho, mmoja wa polisi waliotambuliwa uwajibikaji wao na jeshi hilo la polisi askari wa usalama barabarani Ashraf Abbas Shaban amewataka askari wenzake kuwajibika bila kuvunja sheria na haki za binadamu.
Naomba ushirikiano ulionao wazidi kuongeza, maana siwezi kufanya kazi ya polisi bila ushirikiano wao. Hayo yote ni kwa sababu ya ushirikiano kati wangu mimi na wenyewe, kwamba wamenipa support na nazidi kuwapa support. Panapokuwa na tatizo tunashauriana, tunapokuwa na ulazima wa kuchukua hatua za kisheria tunachukua hatua za kisheria.
Tumeona kwamba tukiwapatia hawa maaskari wetu ambao wanafanya kazi za ulinzi na usalama, itakuwa ni motisha kwa wale wengine ambao wanafanya kazi hizi hizi, na vile vile itakuwa ni motisha kwa wale wengine ambao watahitaji kufanya kazi hizi, kwamba tukifanya kumbe kazi ya ulinzi na usalama, kuna wananchi ambao wanaweza wakatuona, na baada ya kutuona wakatupa ingalau chochote kitu cha kutufariji sisi na familia zetu, kwa sababu hawa watu wanajitolea. Ni kazi ya riski ambayo tunaona kupambana na majambazi sio kazi ya mchezo.
Ikiwa leo ni siku ya afya ya akili duniani, Tanzania imetajwa kuwa ni miongoni mwa nchi zenye ongezeko la watu wenye ugonjwa wa akili, huku kukiwa na changamoto ya uelewa mdogo na kuhusisha na imani za kishirikina kwa jamii kuhusu swala la afya ya akili, ambapo serikali imeombwa kuboresha huduma za afya. Lois Joseph anayo taarifa hii inayofafanua zaidi.
Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani yaliyofanyika jijini Arusha, katibu wa chama cha wataalamu wa afya ya akili Tanzania MEHATA, Bi Tasia Njau amesema wanaougua maradhi ya akili nchini wanazidi kuongezeka na kusababisha maradhi katika jamii na taifa kwa ujumla.
Na kwa nini afya ya akili mahali pa kazi? Basi ni kwa sababu katika maisha ya kawaida binadamu wa kawaida anatumia muda mwingi sana akiwa mahali pa kazi, na kwa hiyo kama mazingira ya mahali pa kazi yanakuwa ni rafiki kwa ajili ya afya ya akili ya yule mtu, basi kwa ujumla tunasema ile mtu anakuwa na afya nzuri ya akili. Na pia katika mazingira ya kazi tunaona ikiwa waajiri watatumia muda mwingi kuhakikisha kwamba wanaboresha afya ya akili mahali pa kazi, watapata faida sio tu katika kuwa wafanyakazi wao watakuwa na afya nzuri ya akili, lakini ukweli ni kwamba hata tunasema productivity, uzalishaji wa wale wafanyakazi wao mahali pa kazi utakuwa mzuri.
Lakini hawa ni wachache, wengi wao ni kina sisi ambao hatujapoteza uhalisia wa mambo, lakini hatuko sawa, na kutokuwa kwetu sawa kiakili, tunaanza kufanya mambo ambayo hayako sawa. Kwa mfano, mtu anaweza akawa na hofu tu ya mazingira fulani, kwamba mimi nahofia kupanda gorofa kwa mfano, na uhofu yake haina mashiko sana, kwa sababu wenzake wanapanda wanashuka, wanapanda wanashuka, yeye hata umchape fimbo hata umfanyaje hapandi, na ukitaka kumpandisha huko utaharibu kila kitu. Hizo ni hofu, lakini zikipitiliza zikaanza kumsababishia hata ofisi yake asiiende, ujue hiyo ni shida. Lakini tukirudi kwenye matatizo yanayohusiana na mahala pa kazi, kama hii kauli mbiu inavyosema, tunajua kuna dalili nyingi sana kule maofisini ambazo kwa mtu wa kawaida anaweza kusema hii ni tatizo. Kwa mfano, mtu tumezoea kabisa yuko anashirikiana na wenzake, mara akaacha kushirikiana na wenzake, anajitenga, anakuwa mpweke, anaanza kuwa mkali maofisini huko. Yaani yeye kila mtu akimuona anamuona kama yuko against, anaanza labda mtu ananispy au anafanya nini, anakuwa na wasiwasi mwingi ofisini, matokeo yake productivity inapungua.
Kule mkoani Njombe, zaidi ya kaya 50 wanufaika wa TASAF katika kijiji cha Utilili wilayani Ludewa mkoani Njombe wamefanikiwa kubadilisha maisha yao na kujenga nyumba za bati na kuondokana na zile za nyasi walizokuwa wakiishi hapo awali na kuanzisha miradi ya ufugaji wa wanyama mbalimbali wa nyumbani. Lois Joseph anayo taarifa hii kutoka mkoani Njombe.
Pamoja na kufanya maendeleo yao, wanufaika hao wamesema kuwa wamefanikiwa kujiunganisha na bima ya afya ya jamii na sasa matibabu wanapata kwa urahisi bila malipo wanapokwenda hospitali.
Ngine nanunulia tufaa uto na tufaa. Basi hospitalini nilichukua na hela ya bima, naenda kwenye bima manake nilishachukua.
Inanisaidia nikifika pale nani zahanati natibiwa.
Naomba uendelee, kwani kutoka huko nyuma nilikuwa nafanya vibarua sana kwa watu. Kwa sasa hivi mambo ya vibarua nimeyaacha kulingana na msaada huu.
Baadhi ya wanufaika wameeleza matumizi ya fedha za TASAF watakazozipata kuwa watanunua kuku, mbuzi, ikiwa ni baadhi ya miradi ambayo wamewekeza.
Katika 50 kaya zilizonufaika kuna kaya 20 zimejenga nyumba na kuna kaya 24 wamenunua nguruwe na wakawa na kuku, na kaya zingine wamesomesha watoto.
Maofisa wa TASAF halmashauri ya Ludewa wamesema kuwa wananchi hao baadhi yao wamepungua kutokana na vifo, huku wengine wakihama wilaya.
Tulianza na kaya 3014 toka mwaka 2015 kwenye malipo ya Julai, Agosti, lakini kufika Disemba 2016 kaya zilipungua kaya 24, tukabaki na kaya 2990.
Kuona kwa kweli katika kijiji hiki kuna mafanikio makubwa ambayo walengwa wameyafanya.
Uongozi wa kijiji cha Utilili unasema kuwa mabadiliko kwa wakazi wao wanayaona na kaya masikini zikijikwamua na kuishi kwenye makazi bora.
Mtazamaji, tutaendelea kukuhabarisha zaidi, lakini sasa tuungane na Belinda Semtandi katika habari za biashara na uchumi. Belinda.
Asante Elkunda. Na mtazamaji, karibu katika habari zetu za biashara na uchumi kwa siku ya leo. Naitwa Belinda Semtandi. Mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA imekusanya jumla ya shilingi trilioni 3.65 katika kipindi cha robo mwaka ya kwanza, makusanyo ambayo ni sawa na ukuaji wa asilimia 1.2 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka uliopita. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa na Basil Mbakile.
Mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi wa TRA Bwana Richard Kayombo amesema hayo leo na kwamba kwa mwenendo huo ni dhahiri mamlaka hiyo itafikia lengo lake la ukusanyaji mapato iliyojiwekea katika mwaka huu wa fedha. Aidha, Bwana Kayombo amewataka wananchi kuendelea kulipa kodi kwa hiari sambamba na kuhakikisha wanadai risiti pale wanaponunua bidhaa na huduma mbalimbali, huku wauzaji nao wakitakiwa kutoa risiti kwa bidhaa na huduma wanazozitoa.
Kwa mwezi wa Julai tulikusanya jumla ya trilioni 1 bilioni 101 milioni 193 laki nne kumi na saba mia tano hamsini na moja na senti 91. Kwa mwezi wa Agosti tulikusanya trilioni 1 bilioni 205 008 256 053.51. Mwezi Septemba tulikusanya trilioni 1 bilioni 345 milioni 339 laki tisa kumi na sita mia saba hamsini na saba na senti 65. Nadhani kwa makusanyo haya na kwa takwimu hizi ni kwenu waandishi wa habari kuthibitisha kama tumeporomoka au tunaenda mbele.
Mtazamaji, ni uko katika habari zetu za biashara na uchumi katika HOTMIX Habari. Kampuni ya simu za mkononi ya Halotel imezindua huduma mpya ya mawasiliano iliyopewa jina ya Vikoba Pack, ambayo itawezesha Watanzania waliopo kwenye vikundi mbalimbali vya ujasiriamali kuweza kuwasiliana bure ndani ya vikundi vyao, huku wakitumia gharama ndogo kupiga nje ya mtandao wa Halotel. Jonanje Samuel ametuandalia taarifa, inasomwa na Basil Mbakile.
Mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa Halotel Mhina Semwenda amesema uzinduzi wa huduma hiyo ni hatua nyingine ya mapinduzi ya mawasiliano ambayo ni moja ya nyenzo kuu zinazohitajika kipindi hiki ambapo taifa linatekeleza mpango wa mageuzi ya kiuchumi.
Wanachopaswa kufanya wanachama wa vikundi hivi ni kutembelea duka lolote la Halotel na kuweza kusajili laini maalum za vikoba ambazo sasa baada ya wao kujiunga katika utaratibu huo wataweza kuzungumza bure ndani ya kikundi, na watakapohitaji kupiga simu kutoka nje ya kikundi au kwenda kwa mtandao mwingine watatozwa fedha kiasi kidogo ili kuweza kuwasaidia kuwasiliana nje ya kikundi. Kwa hivyo tumeweka gharama kuanzia shilingi 2500 kwa mwezi kwa matumizi yetu ya kawaida. Kwa mtu ambaye anaweza akajiunga na kifurushi cha 2500 akiwa na laini hii maalum ya vikoba ataweza kupiga simu kwa gharama nafuu zaidi. Lakini vile vile kwa yule mwenye matumizi makubwa, tuseme labda katibu, si ndio, au mwenyekiti, kuwapigia watu, wengine kuwadai fedha, wengine kuwaita kwenye kikao, na kama wengine wana mitandao mingine, atapaswa kutumia, ataweza kuweka mpaka kufikia labda shilingi 4900 kwa mwezi itakayomwezesha kupata dakika za kutosha kwa ajili ya kupiga kwenda mitandao mingine.
Akizungumzia huduma hiyo, mratibu wa kikundi cha wajasiriamali cha Kinondoni Urban Poor Federation Bwana Joshua Mtali amesema Vikoba Park itawasaidia kuongeza kipato kwa kuwa na mfumo mzuri na wa gharama nafuu wa mawasiliano baina ya wanachama wa vikundi vya kijasiriamali.
Mawasiliano yanaweza kusaidia makusanyo ya fedha yakakusanywa kwa wakati na pia kusaidia kila mwanachama kuweza kujua taarifa mbalimbali za kikundi chake zinavyoendelea. Maana bila taarifa kikundi kinakufa. Lakini kama taarifa zinapatikana kwa kina, katibu anasambaza taarifa kwa kupitia SMS au kuwapigia simu wanachama mmoja mmoja kueleza. Hii inasaidia sana na itasaidia sana kuinua vikundi, kuhakikisha kwamba vikundi vinasonga mbele na maendeleo yanaweza kupatikana.
Mtazamaji, ni taarifa hiyo ya masuala ya vikoba paki inakamilisha habari zetu za biashara na uchumi kwa siku hii ya leo. Naitwa Belinda Semtandi na kurudisha kwake Elkunda Materu.
Asante sana Belinda Semtandi. Na mtazamaji, twende mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani. Tafadhali usiende mbali.
Mtazamaji wa HOTMIX, sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini kabla ya kuangukia katika viwanja vya michezo nikwambie tu endelea kujizolea mamilioni kila wiki katika Tatu Mzuka, na washindi huwa wanapatikana kila wiki wakijazwa mamilioni. Ni wiki ya tatu fululizo milioni 60 zimekuwa zikishindaniwa, kama bwana Edwin Kawito kutoka Dodoma akiibuka mshindi katika wiki iliyopita kwa kupata milioni 60, lakini wiki hapa imeongezwa dau mpaka milioni 90 kutoka milioni 80 ambazo zilikosa mshindi wiki iliyopita. Cha kufanya tu kama ni mtumiaji wa Airtel Money pamoja na Tigo Pesa, utaingia katika lipia bili. Katika upande pia wa mtumiaji wa M-Pesa utaingia katika lipia kwa M-Pesa, na baada hapo utaingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111, kisha utaweka kumbukumbu namba ya malipo, ndipo utakapoingiza namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na neno EATV. Lakini pia utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000, na kisha baada ya hapo utasubiri uweze kutisha. Ni simple tu. Tuanze katika habari za michezo za hapa nyumbani. Wachezaji watatu wanaunda kikosi cha timu ya taifa ya mpira wa tenisi ya walemavu inaondoka hii leo kuelekea nchini Sweden kushiriki mashindano ya wazi ya kimataifa ya mchezo huo ambayo yanatarajiwa kuanza Oktoba 12 mpaka 15 mwaka huu. Huyu hapa Sport Lady Fatma Rashid anakuja taarifa hiyo kiundani.
Mwenyekiti wa chama cha tenisi nchini Tanzania TTA Dennis Makoi amesema wanajiamini timu hiyo itaiwakilisha vizuri Tanzania katika mashindano hayo kutokana na jitihada za kocha wa timu hiyo katika maandalizi.
Watanzania wote tuna haki sasa ya kujivuna kwamba tuna timu yetu ambayo inaweza ikashiriki mashindano ya kimataifa mahali popote hapa duniani, na hii ni mikakati rasmi kabisa ya timu yetu sasa kutafuta nafasi nzuri katika mashindano mengine ya dunia yanayokuja huku mbeleni.
Kwa upande wake, kocha wa timu hiyo Riziki Salum amesema mashindano haya yanaiandaa timu hiyo ili kuweza kushiriki katika mashindano mbalimbali makubwa yaliyo mbele yao, huku Juma Hamisi ambaye ni mmoja wa wachezaji katika timu hiyo akisema wanaamini ni kitu gani wanatakiwa kufanya katika mashindano hayo, ambapo ameahidi kuipa nchi sifa kama ilivyokuwa mwaka 2013 nchini Uturuki walipoibuka na kombe bora la mwaka katika mashindano ya dunia.
Timu inaondoka usiku wa leo kuelekea Sweden na inaondoka na wachezaji watatu, na mchezaji namba 1 Novatus Temba na Juma Hamisi namba 2, Voste Saya namba 3. Na tunaenda kushiriki mashindano kwa ajili ya maandalizi 2020 ambayo tunaangalia timu yetu katika mazingira mazuri ili ifanye vizuri kule tunapokwenda.
Hata hivyo, haya mashindano tunaoenda huko Sweden, Uppsala, kwa Afrika tuko sisi peke yetu, na tunaenda kukutana na wachezaji wakubwa kama hao ambao ni top namba 6 duniani. Kwa hiyo tumejiandaa vya kutosha kimazoezi, kisaikolojia, tunajua kabisa kule tunaenda kufanya vizuri na sio kusindikiza au kujifunza tu peke yake. Hapana, tutafanya vizuri na tutajifunza, tutachukua vingine vingi vizuri kutoka kwao.
Shirikisho la soka nchini Tanzania limefungua kampeni za uchaguzi kwa wagombea wa bodi ya ligi nchini TPLB hii leo, huku uchaguzi huo ukitarajiwa kufanyika Oktoba 15 mwaka huu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Sport Lady Fatma Rashidi.
Afisa habari wa TFF Alfred Lucas amesema mara baada ya kutangazwa kwa orodha ya mwisho ya wagombea waliopitishwa waliendelea na taratibu zote zilizokuwa zikitakiwa kutokana na ratiba ya uchaguzi huo, ambapo ameongeza kuwa kampeni hizo zitafungwa Oktoba 14 ikiwa ni siku moja kabla ya kufanyika kwa uchaguzi huo.
Kwa kampeni zitakwenda mpaka tarehe 14, na siku tarehe 14 kikao cha kamati ya uchaguzi kinachoongozwa na wakili msomi Revocatus Kuhuri kitakuwepo ili kuweza kupata tathmini ya kipindi cha kampeni chote hiki cha siku 5, tarehe 10, 11, 12, 13, 14, siku hizi 5, na uchaguzi nimesema ni tarehe 15. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba mpaka sasa kwa namna tulivyokuwa tumeanza tangu mwanzo, basi uchaguzi utakuwa ni wa amani na utakuwa ni uchaguzi wenye tija kwa maendeleo ya mpira wa miguu hapa nchini.
Na mtazamaji, mwisho wa habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi.
Turejee kwake Elikunda Materu.
Asante Jumaidi na mtazamaji, kwa kufikia hapo hatuna la ziada. Kumbuka kufuatilia taarifa hizi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv na uzima wa akili ni mwili. Jina langu ni Elikunda Materu na nikutakie usiku mwema.